Kanuni ya pili, Arkad aliwaambia kwamba ni lazima wajifunze kudhibiti matumizi yao. Aliwaambia kwamba ili uweze kudhibiti matumizi yako ni muhimu sana kuishi chini ya kipato chako. Usilazimishe kuishi juu ya uwezo wako. Hii itakusababisha uingie kwenye madeni makubwa na kushindwa kufanikiwa katika eneo la fedha. Aliwaambia kwamba ili uweze kudhibiti matumizi yako ni vizuri sana kufahamu tofauti kati ya mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni mahitaji ya muhimu na jambo la pili ni matamanio. Matamanio ni yale matumizi ambayo kwa kweli yanaweza kusubiri na maisha yako yakaendelea, lakini mahitaji ya muhimu ni mahitaji kama malazi, mavazi na chakula. Kwa hiyo Arkad aliwaambia kwamba ili waweze kufanikiwa kifedha ni muhimu sana.